Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wafuatiliaji wa klipu za channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillahi, leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na leo bwana tutakwenda kwenye kitabu cha Abjadi. Kitabu cha Abjadi au katika elimu ya Abjadi, kama tulivyoanza kuzitazama herufi hizi, tutazama faida ya herufi ya alifu, tukatoa klipu ya kwanza, pia tukatoa na klipu ya pili kulingana na urefu wa matumizi ya herufi hiyo. Sasa leo bwana tutakwenda kwenye herufi ya B. Ingawa hiyo herufi alifu bado ina matumizi mengi na ina majambo mengi, kwa mtu atakayechimbua elimu hii ana uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi ya yale niliyoelekeza. Sasa leo tutakwenda kuangalia herufi ya B au ba, ambayo katika herufi au alfabeti za Kiarabu ni herufi ya pili na ina uzito au thamani ya 2. Herufi alifu ni herufi ya kwanza, ina uzito wa 1 au thamani ya 1. Lakini kabla sijaenda kuambia faida ya herufi hii, nataka nikushirikishe jambo moja ambalo baada ya kutoa clip ya kwanza na ya pili ya herufi ya alifu, kuna mwanafunzi wangu mmoja ambaye tuko naye katika grupu za WhatsApp zile za kulipia, lakini pia hata kwenye channel ya Tiba Facts Online TV amekuwa mwanafunzi wa muda mrefu kidogo. Na huyu ndo mmoja kati ya wanafunzi ambao waliniomba, walinifuata inbox wakaniomba, wakasema, Shehe, kwa mimi Barati ilivyonifanyia kazi, ilivyonisaidia, ikaniondoshea majambo yangu yaliyokuwa nimeshakatia tamaa, lakini nilipoanza kutumia majina Barati yale majambo yamefunguka na yamekaa vizuri. Kwa faida niliyoipata, naomba nisambaze klipu zako katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Nikasema hamna shida, mi clip yangu isambaze popote pale unapojua wewe, ikifika itawafikia watu, wewe isambaze, hakuna shida. Nikamkubalia hilo jambo na nikasema halina shida, akafanya hivyo. Ndio mtu wa kwanza aliyeniomba yeye binafsi au asambaze. Jambo gumu kidogo hili, mtu anapopata faida mara nyingi waga mtu anafanyeje? Anabaki nayo yeye mwenyewe. Lakini unapomuona mtu anakuwa na ule moyo wa kutoa na yeye kile alichokipatia faida akakitoa kwa wengine wafaidike, basi huu ni moyo wa tofauti kidogo. Ni moyo ambao Mungu mwenyewe anakuwa ndo anajua unafanyaje kazi. Sasa huyu bwana nilipotoa zile klipu mbili, kwanza tayari alikuwa ashanunua na hichi kitabu. Sasa kuna sehemu moja niligusa ile alifu, nikasema iwapo kama mtu anahitaji kujua siri za wanyama, ndege na wadudu, azisikie zile lugha zao wale ndege au wanyama au wadudu, basi asome hii alifu kwa idadi ya mara 166,600. Huyu bwana aliposikia tu vile akaingia kwenye vitendo. Amekuwa ni mtu wa kufanya vitendo zaidi, kuprove yani kile alichokisikia au alichojifunza. Kasoma, sikumbuki aliniambia ni siku ngapi alisoma, lakini hata wiki haikufika. Kwa sababu ndani ya ile clip nilikuwa nimetoa hata wiki moja ilikuwa haijaisha, yule bwana tayari akarudi kwangu na kunipa mrejesho. Akasema, Shekhe, nilifanya ule uradi wa alifu. Yani kuitamka ile alifu mara 166,600. Sasa anasema anashangaa alipotoka nje siku hiyo akasikiliza kuku anazungumza, alafu ile lugha yao yeye anaisikiliza vizuri kabisa na anaielewa. Subhanallah. Kwa hiyo alinifurahisha sana, tuliongea naye mambo kadha wa kadha. Nafikiri hata clip atakuwa anaisikia kwa sababu amekuwa akifuatilia sana darasa zangu, kila clip inapotoka amekuwa mtu wa kwanza kuifuatilia na kujua kitu gani kinaendelea katika darasa la leo. Kwa hiyo bwana mmoja katika watu ambao wamefanya proving ya alifu na wamepata matokeo. Sasa kuna watu wanaviona hivi vitu ni vidogo vidogo, anaona hivi kufanya hivi tu ndio yatokea hivi. Hapana, wewe hujui hizi siri za elimu hizi, hujui kwa nini imekuwa hivi. Hata kama imani yako au yakini yako haija kufikisha kiwango cha kuamini hivi vitu, hebu fanya kwa kujaribu, alafu ndo uangalie nini kinatokea. Kuna wakati Mungu hata ukifanya kwa kujaribu anajibu, lakini vizuri zaidi ufanye kwa imani.
Sasa leo tutaenda kuangalia ile alifu, ile herufi B, herufi ya pili kama inavyoonekana katika skrini yako hapo. Hiyo ndo B, hiyo ndo B. Wengine wanaita ba, wengine wanaita ba un, kulingana na mwalimu wako alivyokufundisha, lakini hiyo ni herufi ya pili. Hii ni ya pili katika alfabeti zile za Kiarabu, lakini hata thamani yake au uzito wake ni thamani ya 2. Lakini kuna herufi zingine tutazikuta mwanzoni tu hapa hapa zitakuwa na thamani ya mamia au maelfu kulingana na nini? Na uzito wake. Kwa tunazitazama zile herufi za abjad, yani abjadi, hawazi, khutwi, kalmani, safasi, karashati, fakaza na bwadhaga. Hizo ndizo zimezotokana na zile herufi 28 za alfabeti za Kiarabu. Sasa tunakwenda kwenye herufi ya pili ambayo ni B. Hii B ni kama tulivyosema ni ya pili, na pia uzito wake, yani thamani yake ina thamani ya 2. Hii thamani ya 2 utaipata kwa mfano kwa wale ambao wanapenda kujua tatizo la mtu katika maradhi au tabiri au wanataka kupata jawabu la jambo fulani, anawezaje kuzitumia? Sasa kuna thamani hizi, thamani ya 2, 3, 4, 10, 20, 50, 100. Kuna hesabu huwa inapigwa. Ikishapigwa ile hesabu, alafu idadi inayopatikana inagawiwa kwa namba fulani ambayo unakuwa umeelekezwa kulingana na jambo hilo unalolitafuta, alafu unakwenda kuangalia jawabu. Hapo ndipo unapojua tatizo ni nini au sababu ni nini. Na hiyo elimu nimeielekeza katika kitabu hicho hicho cha Abjadi. Ukishasoma zile herufi ukimaliza, inakuja mlango wa utabiri ambao unaweza ukajua jambo fulani kupitia hii elimu ya Abjad. Kwa hiyo hizi thamani kwa wale wasioelewa, hizi huwa zinatumika katika kuweza kujua tatizo la mtu, kwa sababu hii ni elimu ya Abjad na mapana yake zaidi. Sasa moja kati ya kazi za herufi ya B ni kwamba hii ina uwezo wa kukinga au kufanya kinga dhidi ya wezi, wachawi na majini katika eneo lako. Ina uwezo wa kuweka kinga dhidi ya wezi, wachawi na majini. Kwa vipi sasa? Kama mtu yoyote, awe wa kike, wa kiume, mzee, kijana, mtoto, akiandika herufi hii ya B katika kikombe cha udongo, na vizuri hicho kikombe kiwe hakijawahi kutumika katika matumizi yoyote, kwa sababu moja katika vitu ambavyo vinasababisha usipate matokeo ni kwamba labda unaambiwa dua hii iandike katika chombo cha udongo, wewe unakwenda kuchukua bakuli la udongo lenye umeshapakuliaga samaki, nyama, ukaweka vitu vya ajabu ajabu, ndio unaandikia, unaweza kushindwa kupata matokeo. Kumbe ukishasikia kikombe au chombo cha udongo, basi vizuri kiwe hakitumiki katika matumizi mengine tofauti na yale ambayo yamekusudiwa, kwa mfano kama swala ya kuandikia dua na mambo mengine. Kwa hiyo ukitafuta kikombe cha udongo ukakiandika herufi B kwa idadi ya mara 21 kwa kutumia dhafarani au makapeni nyekundu, kisha kikombe hicho ukakisomea jina hili linalosema Ya Rahman Ya Rahim. Ni majina ya Mwenyezi Mungu haya, Ya Rahman Ya Rahim, Ya Rahman Ya Rahim, kwa idadi ya mara 221. Majina hayo mawili ya Mwenyezi Mungu uyasome kwa idadi ya mara 221, hali ya kuwa hicho kikombe umesha kiandika herufi B kwa idadi ya mara 21. Kisha kikombe hicho kikawekwa sehemu ambapo umekusudia uweke kinga dhidi ya wezi, wachawi au majini wasiweze kuingia na kuleta madhara katika eneo hilo, iwe ni nyumbani, iwe ni sehemu ya biashara au ni kapa shambani, basi ni kinga madhubuti inayoweza kuzuia vitu hivyo visiwezi kukuzuru au kuleta madhara katika eneo hilo. Ima wezi hawawezi kuingia eneo hilo, pia majini wabaya na wachawi hawezi kulichezea eneo hilo, linakuwa limewekewa kinga maalumu. Kwa hii ni moja kati ya sifa na faida za herufi B. Mashallah. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani herufi hizi zinatumika kwa njia nyepesi kabisa, lakini zina uwezo wa kufanyia majambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia. Pia kwa kufanya hivyo hivyo, kwa mfano ukiliweka hicho kikombe ukaweka katika eneo lako la nyumba yako, pia kiongozi jeuri hawezi kuingia eneo hilo. Kuna wale maviongozi majeuri jeuri yale, anaweza kama mwenyekiti wako wa mtaa au mtendaji au kiongozi tu ambaye ameamua kuja kukufanyia madhira kwa kutumia ile nyadhifa yake alionayo. Akikusudia kuja eneo hilo hawezi kufika pale, na hata kama akisema aje hawezi kufanya chochote. Akifika tu pale atanywea na atakuwa mdogo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sifa za herufi B au ba au baun. Vile utakavyokuwa ulifundishwa na mwalimu wako ndio hivyo hivyo hivyo. Kuna wengine wanasema walifundishwa B, wengine wakaambiwa hii ni ba, wengine wakasema ni baun. Basi hivyo hivyo tuwe chukua hiyo, sababu lengo ni kuifahamu hiyo herufi inafanyaje kazi. Pia faida nyingine ambayo ni ya pili ni kuondoa nuksi na mabalaa katika mwili. Moja kati ya sifa za herufi hii, ina uwezo wa kumuondoshea mtu nuksi na mabalaa katika mwili. Nakumbuka ukiwa na hivi vitu viwili, nuksi na mabalaa, utakuwa ni mtu ambaye ni failure. Yaani unakuwa ni mtu wa kufeli feli sana. Ukianzisha jambo lako kabla halijafika mbali, linapigwa chini. Umeanzisha vizuri, linataka limalizike, linakufa au unapata hasara. Hizi ni nuksi na mikosi za mwili. Kwa hiyo unakuwa umeshachafuliwa mwili wako, ima na majini au na washirikina au na husuda tu za binadamu. Mwanadamu tu anaweza kukuhusudu na ile husuda yake ikakutilia wewe manuksi. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kuiondosha hali hiyo, basi ukiandika herufi B kwa Kiarabu, ni kwa Kiarabu, sio unaandika kwa Kiswahili. Herufi zote zinatakiwa ziandikwe kwa Kiarabu. Unaandika katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Alafu ukayaosha maandishi hayo kwa maji safi, kisha maji hayo akatumia mtu kujipakaa katika mwili mzima. Herufi B sasa hapa hakuna limit, una uwezo wa kuiandika herufi B kwa idadi ya mara 7 au mara 11 au ukafanya kwa idadi ya mara 21. Basi ukiandika kwa utaratibu huo, basi ukafuta maandishi hayo kwa maji safi, maji hayo ukatumia kujipakaa. Yaani unaoga kwa mfumo wa kujipakaa, sio kujimwagia, kujipakaa mwili mzima kama vile mafuta. Fanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuondokana na tabia hiyo ya kuwa na manuksi nuksi na mabalaa katika mwili wako. Lakini pia moja kati ya sifa za herufi hii ni kumdhalilisha mtawala au kiongozi jeuri. Yaani kumdhalilisha tunamaanisha, mfano unaweza ukaenda kwa kiongozi, unataka kunyenyekea, akutii, hawezi kukusikiliza na kukutekelezea jambo unalokuwa umelihitaji. Kuna wengine ukienda viongozi maofisini kwao wanakufanya we kama mbwa mbwa fulani. Yaani wanaweza wakakuweka kwenye benchi pale ukasubiri masaa ya kutosha. Jeuri tu hiyo. Unaweza ukaenda mahakamani ukamkuta mtu ndio kiongozi pale, akakudhalilisha, akakudharau, akakubadilishia haki yako, akaiuza kwa mtu mwingine, kisa tu kapewa pesa. Sasa ukitaka kumdhalilisha kiongozi au mtawala jeuri, basi unachokitakiwa kukifanya, utaiandika herufi B kwa Kiarabu chake kama inavyoandikwa kwa idadi ya mara 12 tu katika karatasi, na uiandike siku ya Jumanne asubuhi saa 1 au saa 8 mchana. Hii ina maana gani? Hapa anatafutwa Mirikhi. Mirikhi ndio sayari ya vita. Na moja kati ya elimu ambazo nimezifundisha katika kitabu cha Abjad ni elimu ya kuwafahamu hawa watawala kuanzia Mirikhi, Zohari, Zuhurati ya Utwaridi, Mushtara na Shamsi na Kamali akiwemo. Hawa watawala kila mtu ana sifa zake, nimeziandika na nimekuwekea vizuri wanatawala nini na wanahusika na nini. Kila mtawala nimemwekea anahusika na nini, pia zinafanyaje zile kazi za masaa. Sasa huyu Mirikhi ni mtawala wa vita, anatumika kwenye kudhalilisha, kubomoa, kuvunja, kuharibu, kuleta majanga. Sasa utawala wake huwa unaingia siku ya Jumanne asubuhi kuanzia saa 1, yani saa 12 saa 1 pale katikati anakuwepo Mirikhi, alafu anarudi saa 8. Kwa hiyo kazi hii kama unataka kuifanya uifanye saa 1 asubuhi au saa 8 mchana katika siku ya Jumanne Au siku yoyote ukiwa na elimu hii ya masaa, mfano kama unamiliki kitabu changu cha Barati namba 1, nimeiandika herufi hii, elimu hii pia ya masaa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mirikhi katika siku ulionayo wewe au siku uliopo, mirikhi yanaingia saa ngapi? Basi unaandika hiyo tarasimu yako au hiyo herufi B unaiandika mara 12 katika karatasi. Ehe, ukishaiandika utaikunja vizuri kisha utie mfukoni. Lakini na kuongezea kidogo hapa, kwa wale wenye vitabu vya nani vya abjad, hichi kitu sijakiandika, ila na kuongezea kwa sababu ndio tunafafanuliana. Kuna ubani mmoja unaitwa ubani Sandarus. Sandarus ni ubani unaotumika sana kwa mtu anayetaka kunyenyekewa nyenyekewa. Hata kwenye Barati kule nimeelekeza kuna jina la 4, uvukize na ubani Sandarus. Sasa hapa nakuletea ule ule ubani ukitumia kuivukiza hiyo karatasi yako. Unachoma, ukishachoma ule ubani, alafu ile karatasi yako uliyoandika hizo herufi unaipitisha pale juu kwenye moshi ule unapigwa, alafu unakuwa unatia manuizi yako. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa sura wa herufi hii, nahitaji nikienda sehemu fulani, basi kile nitakachokisema kisikilizwe, kinyenyekewe, kitimizwe, na asipatikane mtu wa kubisha wala kudharau wala kupuuza jambo hili. Tia manuizi yako, ifushe ifushe hata ndani ya dakika 2-3, kisha uikunje vizuri. Ila huu ubani Sandarus hapa sijaandika, nimeandika tu yenyewe. Hata ukifanya bila kuupata ubani sawa, lakini kama unataka iwe mujarabu zaidi, tumia ubani Sandarus uifukize hiyo karatasi yako. Au ubani jawi. Lakini ubani jawi ukiwa ngumu kuupata, tumia tu Sandarus. Sandarus ni ubani ambao unapatikana maeneo mengi. Kisha ikunje vizuri, itie mfukoni au katika wallet yako, nenda kakutane naye. Nenda kakutane naye. Hakika atakudhalilikia sana. Unaweza ukafika pale akaanza kunyenyekea, bwana shehe unataka nini? Yaani hata kama ulikuwa ni mtu ambaye labda umechelewa, lakini utakiwa ukae kwenye foleni, utashangaa unaambia bwana pita ndani, unahudumiwa, ukishamaliza kuhudumiwa unaondoka. Kwa hiyo hautopata majeuri wala hautopata masumbulifu yake huyo kiongozi. Ukishatoka sasa ndo atapumua. Yaani atakuona ni kama mtu mtukufu mkubwa sana. Hivi vitu tunaelezana vidogo vidogo hivi hivi, lakini ukivifanyia kazi mashallah utakuja kushangaa. Mimi kama mimi nakufundisha wewe leo, lakini kumbuka unavyonisikiliza wewe, wapo mamilioni ya watu wanaonifuatilia. Sasa katika hao mamilioni ya watu wanaonifuatilia kwenye hizi darasa, kuna watu wananipigiaga simu, wanasema shehe, nimefanya dua yako fulani, ulinifundisha hivi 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 hivi, limetokea 1 2 3 4. Mfano hizi maswala tu ya kuandika kwenye karatasi, unaandika unakwenda nayo, wewe unaliona jambo dogo sana, lakini pale unakuwa umebeba ulinzi wa hali ya juu. Wale malaika wanaotumikia hizi herufi wanakuja wanakupa support, wanakubadilisha muonekano wako wewe. Wewe ni wa kawaida sana, lakini wao watakufanya uonekane kwenye macho ya watu ni mtu mtukufu, mtu mwenye vitisho, mtu mwenye kuheshimika, na ukifika kule utatiiwa na kutekelezewa haja yako. Kwa hiyo usilione jambo dogo hili ukasema ni shehe sasa hivi hivi tu. Fanya majaribio kama waliofanya wenzako wakayapata yale walioyataka. Pia sifa nyingine ya herufi hii, ina uwezo wa kuondoa uchawi na majini katika mwili. Uchawi tunafahamu ni kile kitu kinacholeta madhara, kinakutia maradhi au kunapata madhara fulani kulingana na ule uchawi ulivyokusudiwa upate pateje. Sasa ukihitaji kutoa uchawi uliopo katika mwili wako kupitia herufi hii, unatakiwa uiandike herufi B kwa idadi ya mara ya 12 katika chombo cha udongo. Sasa hapa unaweza ukatumia kikombe au sahani la kaole. Unaandika, lakini sasa kwenye kuandika pale unatumia wino wa zafarani. Ukishaiandika herufi B B B B B kwa mara 12, kisha unafuta hayo maandishi kwa maji safi, kisha maji hayo unatumia kwa kunywa kidogo kidogo, na maji mengine unachanganya katika maji yako ya kuoga. Kisha unatumia kwa kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Ukiona kuoga Kwa kujimwaia bado kuna kuchosha au hakutokupa nani, basi utatumia kwa kujipakaa. Unachukua tu maji kiasi fulani, unakuwa ukishamaliza kuoga katika uogaji wako wa kawaida, labda umepaka na mafuta yako vizuri, sasa ndio unachukua au maji ya dua, unakuwa unajipakaa mwili mzima kuanzia kichwani mpaka wapi? Mpaka miguuni. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya siku 7 14 utaona hali hiyo inakuondoka. Huondoa majini, huondoa uchawi katika mwili. Lakini unapokuwa unaiandika herufi B kwa shida hiyo unatakiwa useme ya Rahman ya Rahim ya hii ndio uradi wake. Utakapoambiwa kwamba bwana andika herufi B kwa idadi fulani, itumie uradi huu ya Rahmani ya Rahim ya Rahman. Kwa hiyo pale unapoandika B unakuwa wewe unakuwa ushajua mimi naandika ni B, lakini muda wote unakuwa unasema ya Rahmani ya Rahim ya Rahmani ya Rahim ya Rahmani ya Rahim. Kwa mpaka utakapotimiza zile idadi ya 12, basi hapo ndo utakapoacha kusema haya maneno. Kumbuka kule kwenye alifu tulikuwa tumeelekezana ni kusema subhanallah ya la ilaha illa anta, ndio uradi wake wa alifu ule. Sasa kwenye B uradi wake ni kusema ya Rahmani ya Rahim ya Rahmani ya Rahim. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda safi kabisa na utakuja kushukuru siku moja Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kukufungulia kuyajua haya. Kwa leo tutaishia hapo, lakini katika clip ya pili ya herufi B tutakuja kuangalia jinsi ya kumtoa mtu kifungoni, yani mtu aliyefungwa magereza kupitia herufi hii hii ya B. Tutakuja kuangalia namna gani ya kuweza kumtoa mtu kifungoni, lakini pia kuondoa husuda za kijini na uchawi. Sasa kuna vitu viwili watu wanashindwa kuvijua, kuna husuda na nuksi. Hivi ni vitu viwili tofauti, nitakuja kukuelewesha vizuri tutakapokuja kuangalia husuda ni nini na nuksi ni nini. Ni vitu viwili viko tofauti, lakini vikisha kuvaa vina majambo yake. Na nitakuja kukuambia husuda unapopigwa husuda ina matokeo gani na nuksi ina matokeo gani. Inshallah tukutane katika clip ya pili ya faida ya herufi B. Lakini pia tutakuja kuangalia jinsi ya kuutia moyo nuru na kuondoa uvivu katika akili. Kupitia hii herufi kuna namna ya kuupa moyo uwe na nuru. Ukiwa moyo na nuru unaweza kupokea mafundisho aina yoyote yakakubalika, maneno ya Mungu yakisemwa yanaingia vizuri, unayaelewa na unayafanyia kazi. Lakini moyo ukichafuka, hayo majambo yote yanakuwa ngumu. Lakini pia kuondoa uvivu katika akili tutakuja kuangalia katika herufi B sehemu ya pili. Lakini pia tutakuja kuangalia jinsi ya kumfanya mtu apendwe sana na watu na kuwa karibu nao. Kuna namna unafanya tu majambo haya, basi watu wanakupenda kweli kweli. Na moja kati ya sifa au faida za kupendwa ni kufanyiwa mambo mazuri. Utapewa zawadi, utapewa hichi, utatukuzwa, utafanyiwa hivi na hivi na hivi. Hivyo tu basi ndio mwanadamu anapendaga afanyiwe, basi mambo hayo yatakuja kwako kama vile maji yanavyotoka juu ya mlima kuelekea bondeni. Basi tutaishia hapa, lakini unaweza ukakipata kitabu hichi kwa njia ya PDF ukiwa nchi yoyote. Yaani PDF ni kitabu kinatumwa kwa njia ya WhatsApp au email kwa mtu aliyekihitaji akiwa nchi yoyote. Na maanisha nchi yoyote ni dunia nzima, unaweza ukakipata kitabu hichi kwa njia ya PDF. Na bei yake ni shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Ya Kitanzania. Wale wa Kenya wanalipa shilingi 1200. Pesa ya Kenya iko juu kidogo. Kwa watu wa Kenya wanalipa shilingi 1200 kwa ajili ya kitabu cha Abjadi. Na wengine wanaotumia dola tunakuwa tunaweka mahesabu pale na kuambia ni dola ngapi, basi unalipia. Au kama una uwezo wa kufanya exchange ya dola na kwa shilingi ya Tanzania, basi unakuwa umeshajua ni dola ngapi. Ukishalipia unatumiwa kitabu hicho ukiwa huko huko, unakwenda kukisoma. Pia unaweza ukakiprint ukapata nakala ngumu, nakala ya kushika kwa mkono. Kitabu hichi kinauzwa kwa bei ya shilingi 20,000 kama inavyoonekana katika picha hapo. Hicho ndio kitabu cha Abjadi, lakini na bei yake ndio hiyo hiyo, haina punguzo hapo.
Usiniambie shehe hakuna ofa. Ofa huwa zinatolewa kwa nyakati maalum. Ukisikia ofa ofa, ukifanyia kazi basi unanufaika. Ukiona imekupita basi tusubiri tutakapokuwa tumejaliwa tena kuangalia ofa tunaitoaje. Lakini pia kuna kitabu cha Barahatihi namba 1. Na tumekwisha angalia mambo mengi sana katika hichi kitabu cha Barahatihi namba 1. Tulianza kuangalia faida za pamoja za majina haya ya Barahatihi, tukaja tukaangalia faida za jina moja moja, na tuko jina la 10 na limebaki jina moja kitabu hicho kiishe. Lakini sio kwamba kimeisha kwa masomo. Ndani ya kitabu hicho cha Barahatihi namba 1 kuna elimu ya masaa, ndio hapo utakwenda kujifundisha kina Kamari, Shamsi, Mirihi, Zohari, Zuhurati na Mushtara. Utawakuta humo kwa masaa 24 wanafanyaje mzunguko wao wa kufanya kazi zao. Unaona, lakini pia kuna hawasi za Suratul Fatha, hawasi za Suratu Nasi, hawasi za Suratu Hadidi, hawasi za Suratu Nasli na hawasi za Suratu Yasini katika kumfanya mtu awe maarufu na kufunga kesi mahakamani au kumfunga adui. Hivi vyote nilivyovitaja vinapatikana katika kitabu cha Barahatihi namba 1. Hakika kimebeba moto wa ukweli ukweli. Kwa kinauzwa chenye 15,000. Baada ya hapo kuna kile kitabu cha Barahatihi namba 2. Sasa hichi kikishaisha hichi, nikishamaliza tu kulieleza jina la 11 ambalo ndo mwishoni mwa kitabu hicho, tutakwenda kuanza kukieleza kitabu namba 2 cha Barahatihi. Kitabu namba 2 cha Barahatihi. Na kitabu cha Barahatihi namba 2 kina vitu vingi sana. Kina vitu vingi kwa sababu ndio kimekwenda kueleza kuanzia jina la 12 mpaka jina la 28. Lakini baada ya kumaliza majina 28 kikaeleza sheria za Barahatihi. Kuna sheria inatakiwa mtu azizingatie. Kwa wale ambao wanafuata klipu moja moja hawajawahi miliki kitabu, wakumbuke Barahatihi na sheria zake inatakiwa zizingatiwe, alafu ndo majambo yakae vizuri. Sasa mwishoni kule tumeeleza sheria za Barahatihi na jinsi ya kukaa halwa au riadha na ufanye nini katika riadha yako hiyo. Kuna majina kama kina Namusharakhi ni majina ya kipigo, tutakuja kuyakuta. Kina Kaidahula ni majina ya vipigo vipigo, yani ya kuadhibu wale watu wabaya wabaya au kuadhibu, kulipa visasi kwa wanaohitaji kulipa visasi. Kuna kina Bashkailakhi, tutakuja kukutana nayo majina hayo. Kuna Kazmazi, majina ya utajiri utajiri haya, jina la 17 Kazmazi, tutakuja kuliangalia katika kitabu cha pili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa na chenyewe hicho huwa kinauzwaga 10,000 na ngapi? 15,000. Kwa jumla hivi viwili huwa vinakwenda na 30, yaani namba 1 namba 2. Ila ukikitaji kimoja kimoja tunakutumia kwamba unaweza ukasoma cha kwanza, ukasoma, ukasoma, ukimaliza unakwenda cha pili. Lakini pia kuna elimu ya ndoto, na sijai kuja kuifundisha, ila kuna siku nitaangalia nafasi yangu ikiniruhusu nitakuja kufundisha na elimu hii, jinsi ya kuweza kujua ndoto gani inapatikana muda gani, ndoto ya kweli, ndoto ya uongo, unafanyeje na mambo mengine mengi. Ukiachilia mbali cha Barahatihi, kuna kile kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ndani ya kitabu hichi kuna vitu vingi. Kuna masuala ya rukia ya sheria na tiba mujarabu utajifundisha. Unaona bwana? Baada ya kujifundisha rukia ya sheria na tiba mujarabu na sharti zake, utakwenda kujifundisha dua mbalimbali. Sasa katika kipengele cha dua kuna dua nyingi sana. Alafu kutoka kwenye kipengele cha dua utakwenda kujifundisha hawasi mbalimbali za sura kama suratu Jini, suratu Karia, suratu Zilzala, Nashraha, Dhuha, Wakia, Kafiruni, suratu Yasini na sura zingine nyingi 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 zipo ndani humo. Tumeeleza zinavyotumika na zina faida nyingi nyingi sana. Kwa hiyo hichi kinauzwa shilingi 12,000 kama kinavyoonekana hapo. Kinauzwa shilingi 12,000. Alafu kuna kile kitabu cha tiba mbadala. Kitabu cha tiba mbadala bwana, hichi nimekuwa mvivu wa kukieleza eleza, lakini ni kitabu chenye kina hawasu nyingi, kina faida nyingi sana kwenye masuala ya miti. Kuna magonjwa mengi sana ambayo sijui kuyafundisha. Kuna tiba ya uvimbe kwenye kizazi kwa wanawake, kuna kuondoa masuala ya michirizi, kuna kutengeneza masuala ya bikra fake, Na hii unaweza ukasema hii inakuwaje? Hii ina faida yake, lakini tutakuja kuelezana kwa nini mtu atengeneze bikira feki baada ya kuondolewa ile ya kwanza, inamsaidiaje? Tutakuja kuangalia, lakini kwa wanaohitaji. Kuna dawa nyingi, kuna kuongeza maziwa, kuna dawa ya kwikwi, dawa ya kansa, kuna masuala ya kuondoa masuala ya chunusi. Yaani hichi kitabu kimeeleza sana magonjwa ya kibiolojia. Kuna masuala ya dawa ya tumbo kujaa gesi, dawa ya degedege, dawa ya kifafa, kiungulia, dawa ya busha au ngilimaji, yale mabusha. Watu wa Tanga wanafahamu hivyo vitu na watu wa pwani pwani, mabusha. Kuna namna ya kutibu tumeeleza. Kuna kusafisha damu, dawa ya UTI, dawa ya kifua aina zote, dawa ya minyoo, bawasiri, kutuliza maumivu, kusimamisha maziwa kama imelala kwa wanawake hii. Wale dawa fungus sehemu za siri mwanaume au mwanamke zipo humo ndani. Sijai kujifundisha. Kuna kuzuia kuharisha damu, unaona bwana, kuondoa sumu mwilini, sumu hizi zinazoingizwa na vidonge na vyakula tunaziondoaje. Kuna dawa ya kumfanya mtoto awahi kutembea, zipo humo ndani ya hichi kitabu hichi. Kuna dawa ya kuongeza damu mwilini kwa njia za asili. Kuna kupunguza mafuta, cholesterol. Unaona bwana. Kuna dawa tezi dume, kuna dawa mkwanda wa jeshi. Hii nimeshaieleza kwenye klipu zilizotangulia, nimeshaelekeza pia. Kwa kuna vitu vingi vingi vingi, sijui vidonda vya tumbo, chango la uzazi, dawa ya meno, sikio, kuongeza nguvu za kiume na mambo mengine mengi tutakuja kujifundisha. Kwa hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Hichi huwa ni shilingi 10,000. Ni moja kati ya vitabu adimu sana ambavyo huwa havijulikanagi kama kipo, ila ni kitabu moja kizuri sana, kizuri afu kina maelezo simple sana. Na hichi ndani yake kimeeleza mpaka jinsi ya kutengeneza dawa za kitibabu. Yaani unaweza ukatengeneza dawa zikawa zinauzwa ukaziuza kwa watu wengine kama vile dawa lishe, mfumo mbalimbali nimekuelekeza namna unapotaka kutumia majani, mizizi, magome, ufanyeje? Nimeelekeza ndani yake, na uyachume lini na wakati gani, na yawe na sifa gani. Kama ni maua uchume lini, wakati gani, na yawe na sifa gani. Kuna sifa za hivi vitu kuvichukua chukua, sio kunachukua tu, kuna namna ya kuvichukua. Ukiachilia hichi, kuna sasa vile vitabu vitatu. Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 1, kama kinavyoonekana. Hichi ndani yake kina vitu vingi. Ndio kitabu cha kwanza kabisa katika mfumo wa hizi elimu za tiba. Hichi kina mambo mengi ndani yake na chenyewe. Kina miti ya mbaazi ndani yake, ndio utaanza kujifundisha elimu ya mti wa mbaazi unaanzaje. Kuna mwongozo wa kuchimba dawa na dawa kwa njia za asili, ufanyeje, unachimba chimbaje, unakwenda saa ngapi, nini kinaweza ikatokea ukiwa katika kuchimba dawa zako. Kwa kuna vitu nimevielekeza, kuna utofauti, kuna masuala ya kutia nia, masuala ya usafi, mavazi, vyote nimeelekeza ndani yake. Umeona? Hicho kina shilingi 7,000. Alafu namba 2 yake kama kinavyoonekana hapo. Sasa ndani ya namba 2 kuna vitu vingi. Ndani ya namba 2 kina miti 10. Kuna mti wa mnanaa, mti wa mbaazi, mti wa ndulele, mti wa mkunazi, mti wa mkuyu, mti wa mbuyu. Unaona, mti wa nini, pilipili kichaa. Yaani kama hizi klipu zote ushawahi kuzisikia zinatoka kwenye kitabu hicho hapo. Pia kuna kitu kinaitwa chumvi ya moyo, hatujajifunza. Pia kina kinga mbalimbali, kuna kinga za mji, kinga za shamba, kinga za mwili. Unaona? Alafu kuna masuala ya nguvu za kiume, mazoezi maalum ya kuongeza nguvu za kiume kwa wanaume, lakini hii ni kwa wanaume peke yao. Maana imekuwa kuna shida nyingi sana, dawa dawa dawa, lakini sasa kuna namna ya kuongeza nguvu za kiume kwa njia ya mazoezi. Ukifanya tu ndani ya wiki 2 mpaka 3 unapata matokeo. Lakini pia kuna miti mingi, kuna miti ya mcheka na mbingu, mvunja kesi au mvunja hukumu, kuna miti ya mhogo, maajabu ya mti wa mhogo yanapatikana ndani ya kitabu namba 1. Kuna miti kama mkomamanga, kumwadhibu mwizi kupitia majina ya barati, nimeelekeza vyote viko kwenye kitabu namba 1. Lakini namba 2 kina vitu vingi zaidi. Na mwisho kuna kile cha namba 3. Namba 3 kama kinavyoonekana hapo, hicho ndo kitabu namba 3, na hichi kina vitu vingi.
Ni moja kati ya vitabu katika hivi vitabu vya miti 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 miti, hichi ndio kitabu kikubwa kuliko vingine, kwa sababu hichi kimebeba vitu vingi sana, vitu vingi sana kwenye upande wa miti. Ndani ya kitabu hichi kuna miti 15, 19. Kuna miti 19. Yaani hizi zimechambuliwa kwa urefu wake. Yaani kuna ile unausoma mti kwa tatizo moja, lakini sasa ndani ya hichi mti mmoja utausoma kwa matumizi tofauti tofauti. Kwa unakuta mti mmoja una matumizi 20, matumizi 10, 15. Lakini pia ndo kuna mambo mengi. Kuna vitu vingi sana vimeelekezwa ndani ya kitabu hicho. Hichi chenyewe bei yake ni shilingi 16,000. Namba 2 ni shilingi 10,000 bure, lakini hichi namba 3 ni 16,000. Kwa hivyo ndio vitabu vyangu vinapatikana vyote kwa njia ya PDF. Kwa pamoja vipo vitabu 8. Jumla ya vitabu vyote 8 ni shilingi 105,000. Unapata vitabu vyote. Ila ukihitaji vyote kwa pamoja, kwa sasa sina ofa ya vitabu vyote, ila ukivihitaji vyote nitakwambia. Naweza nikakuangalizia utaratibu wa kufanyia discount. Baadaye 105,000 unaweza ukalipia chini yake kidogo. Ila kama unavihitaji kwa siku hii, kwa wakati huu, ndio kuna hilo punguzo. Vinginevyo hakuna punguzo tofauti na hilo. Labda tutakapotoa ofa tena. Lakini hivyo ndio vitabu 8 vinavyopatikana kwa njia ya PDF ukiwa nchi yoyote Tanzania au nje ya Tanzania unavipata vitabu hivyo. Inshallah. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.